Natubu mbele za uso wako Bwana,
I repent before your face, Lord,
pale ambapo kizazi changu kilikosea
where my generation was misled,
kwa kujua au kutokujua,
knowingly or unknowingly,
na sisi tukawa tunavuna laana ya yale makosa.
and we bear the punishment and the curses.
Naomba kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani,
I ask you with the precious blood that was shed on the cross,
naomba unisamehe na unisamehe,
I ask you to forgive me and forgive me, and set me free my mindset,
na unifungue ufahamu wangu, na unitenge na laana Bwana.
and separate it from curses.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Na mikono yako.
Please lift up your hands.
Baba Mungu wa Ibrahimu,
Father God of Abraham,
Mungu wa Isaka na Yakobo,
God of Isaac and Jacob,
umetupa muda wa kutosha kusema kwa kupitia kinywa changu.
you have given us enough time to speak through the man of God's mouth.
Watu wako wamesikia,
Let your people heard,
kwa sababu nataka kuhamisha katika uhalali wa vifungo vya laana ili kuwapa utajiri duniani, kurithisha watoto wao, na wewe jina lako litangazwe sana, mfalme ulio mwokozi wao.
because you want to transfer them from curse and so that they can inherit the things that you want to bless them with.
Na wafungua fahamu zao.
I release their mindset.
Naomba warehemu Mungu.
I ask you to have mercy on them.
Natubu kwa ajili yao na kwa ajili ya vizazi walikotoka.
I repent on their behalf and for the generation that they come from.
Kukiwepo na uhalali wowote wa laana,
If there's any legality on the curses, I ask you, Lord, go with your power
na kusihi Mungu upite na uweza wako unaopita akili za wanadamu,
that surpasses the human mind.
uwafungue watu wako na ufungue macho yao ya rohoni,
Release your people and open their spiritual eyes so they can see your power,
wauone uweza wako, maana watakusujudia wewe peke yako,
because they will worship you alone.
watakutangaza ni wewe ambao umewasaidia.
They will talk about you that you're the one who helped them.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Inua mikono yako namna hii.
Lift up your hands, please.
Wewe inua tu mikono yako namna hii.
Just lift up your hands.
Baba, naomba ufungue mbingu,
Father, I ask you to open heavens.
ufanye unavyotaka kwa ajili ya watu wako,
You do as you wish because of your people.
maana hakuna usiyemjua mahali hapa,
Because there's no one that you do not know here.
hakuna usiyojua familia yake mahali hapa, hakuna usiyojua ukoo wao mahali hapa, hakuna usiyojua mahali walikotoka mahali hapa.
No one that you do not know their family. No one that you do not know their clan. No one that you do not know where they come from.
Naomba uwezo wako unapojidhihirisha hapa,
I ask that your power that reveals here
ujidhihirishe na kwenye familia zao,
to be revealed even in their families and in their families, on their ways.
na kwenye familia zao, kwenye njia zao, katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Utukufu wako ushuke Bwana.
Let your glory come down, Lord.
Yes.
Ndio.
Inua tu mikono yako.
Continue to lift up your hands.
Wengine watasikia kunena kwa lugha. Ukisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
Other people will hear to speak in tongues if you want to speak.
Wengine kuna nguvu ya kuwafungua. Ukisikia nguvu inashuka, wewe jiachie tu.
If you feel there's a power coming over you, just release yourself.
Mwenye kufungua watu na laana za wanadamu ni Mungu aliye hai.
The one who released people from curses is God.
Mwenye kuwafungua wanadamu na laana waliofungiwa ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
The one who released people from curses is Jesus.
Kila laana,
Every curse,
chanzo cha laana,
the source of curses,
laana ya vizazi,
generational curses,
laana ya familia,
familiar curses,
laana ya kukoseshwa,
misleading curses,
laana ya maneno magumu,
pronounced evil words, curses.
kwa jina la Yesu
In Jesus' name,
naharibu chanzo cha laana,
I destroy the source of curses.
naharibu chanzo cha laana.
I destroy the source of curses.
Ewe chanzo cha laana,
You source of curses.
yes,
Deal.
ewe chanzo cha laana,
You source of curses.
Yesu amekukataa.
Jesus refused you.
Hati ya mashtaka inafutwa.
The indictment of it's been deleted.
Achilia watu hawa,
Release these people.
achilia watu wa Mungu hawa.
Release these people of God.
Laana ondoka kwenye maboma yao,
Curse, leave from their homes.
laana ondoka kwenye huduma zao,
Curse, leave them their callings.
laana ondoka kwenye miji yao.
Curse, leave from their homes.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Karabana masika.
Yes, Lord.
Karamarobobosi.
Yes, Heavenly Father.
Baba, unapowafungua, fungua na fahamu zao.
Father, when you release them, release their mindset as well.
Nafungua na macho yako.
Release their eyes.
Nafungua na ufahamu wako na macho yako.
I release your eyes and your mindset.
Raba raba sanda raba bashaka.
Yes, Lord. Speaking in tongues.
Kifungo cha laana kinavunjika.
The bondage of curses is breaking.
Nang'oa ule uhalali wa laana ya mauti,
I uproot the legality of that curses.
laana ya magonjwa,
The curses of sickness.
laana ya kufa kabla wakati wake,
Curses to die before your time.
laana ya maskini,
Curses of poverty.
laana ya kataliwa,
The curses of rejection.
kukataliwa na baraka,
Being rejected with my blessings.
kukataliwa na uzao, kukataliwa na mali,
Rejection with children. To be rejected by property.
laana ya magonjwa.
Curses of sickness.
Chanzo cha laana
The source of curses is breaking.
kinaharibiwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Unaweza kaomba kwa lugha, omba kwa lugha.
You can speak in tongues if you wish.
Unaweza kaomba kwa lugha yako, omba kwa kunena kwa lugha, lomba.
You can pray in your own language. You can pray in tongues. Pray.
Rakamasatabasika, rakamaroboboshika, rakamaramanисitosada, rakamaloria masonda, rakamaria marobobosi, rakarababoboria masoya, rakamarababoboshika masoya.
Speaking in tongues. Yes, Heavenly Father.
Laana ya mabaya inaondoka kwako.
The curses of bad luck is leaving you.
Laana ya historia yako mbaya inaondolewa.
The curses of your bad history is leaving you.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Baba, asante.
Father, thank you.
Shuka na utukufu wako.
Come with your glory.
Fungua macho yao.
Open their eyes.
Fungua fahamu za watu wako.
Open their mindset and their understanding.
Pita, pita Mungu mwenye nguvu.
Come, come, Lord, the powerful God.
Pita mfalme wa utukufu.
Come, the King of glory.
Usinyamaze mtu wa Mungu.
Do not be silenced, child of God.
Usinyamaze, leo ni hatima yako.
Don't be quiet because of your destiny.
Laana ya kuharibiwa elimu yako.
The curses of your education being destroyed.
Waliozuiliwa elimu zao wanafunguliwa.
The people that their education was destroyed, you have been set free.
Jesus.
Yes,
Laana ya kulogwa na wachawi.
the curses of bewitchment.
Laana ya kufungwa na waganga.
The curses of being in bondage by witch doctors.
Laana ya kufa vifo vya aibu.
The curses of dying shameful death.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Rakamarababoshamarababosha.
Speaking in tongues.
Rakabababoshamarabalaboshika. Ukishafunguliwa ita yale yasiyokuwako kana kwamba yapo. Yaite mambo ya baraka yako, ita uzima wako, ita njia zako, ita utajiri wako, ita, ita, ita.
Once you are set free, call your way, call your blessings. Call your blessings, call your wealth, call everything that belongs to you after you've been set free.
Ita amani yako,
Call your peace.
ita uzima wako, ita watoto wako.
Call your life. Call your children.
Karabashinda barabosha. Bwana Yesu, wakumbatie watoto wako,
Lord Jesus, hug your children.
wakumbatie watu wako Yesu.
Hug your people, Jesus.
Likumbatie kanisa lako Yesu,
Hug your church, Jesus.
lisiwe na laana tena Yesu.
Never to be cursed again, Jesus.
Uwezo wa Bwana juu yako.
Receive the blessing of the Lord upon you.
Pokea na uwezo wa Bwana juu yako.
Receive the blessing of the Lord upon you.
Pokea uwezo wa Bwana wa kuinuliwa kiwango kingine juu yako katika jina la Yesu.
You are being elevated to another level in Jesus' name.
Unafunguliwa na kuachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, kusiwepo na halali tena wa laana juu yako.
You are released and set free in the spiritual realm, and there is no legality over curses over your life ever again.
Rakama sandarababoboshika. Marabaloria masandarababosa.